Usimwambie Bwana njoo nyumbani, badilisha huyu mtoto wangu, badilisha huyu mzazi wangu, utapoteza muda. Mwambie Bwana, ninakaa na mtoto huyu, naomba ubadilishe moyo wangu, niendelee kumpenda na kumthamini katika hali aliyo nayo. Hafu unasema nimekuja Bwana, pindua pindua, geuza huyu na yule. Na hapo unaona umemimina moyo, kumbe unashtaki tu. Hakuna kitu kama hicho katika sala. Hicho ndio inayotaja, na ndio maana Biblia inaeleza kwamba kwenye ile Mithali 3:5 inaeleza kwamba mwanangu, nipe moyo, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia. Give me your heart. Hasemi nipatie huyu anayekusumbua, niletee huyu anayekunyanyasa, nifanyie hiki na kile. Anasema bring your heart, leta moyo wako. Ndicho anachokieleza, mwanangu, nipe moyo wako. Kwenye hiyo Mithali 23 aya 26, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Mungu anachotaka ni moyo. Kwa nini anataka moyo? Kwa sababu nimeruhusu masikio, nimeruhusu macho, nimeruhusu pua zangu, nimeruhusu hiki na kile, na hayo yote yameingiza uchafu kwenye moyo. Mungu anasema njoo, funueni mioyo mbele za Bwana. Kuna vitu vimeingia ndani ya moyo na vimeshaleta shida. Mungu anachosema ni hivi, ikiwa tuna mtumaini siku zote, ni kufunua mioyo, ni kumimina mioyo. Maana yake ni nini? Nipe moyo, nipe moyo. Ndio maana Daudi anaomba kwenye ile Zaburi ya 51 na ile aya ya 10 anasema niumbie moyo mpya, nifanyie upya roho iliyotulia ndani yangu. Create in me a new heart, niufanyie moyo mpya. Na lile neno niumbie, neno inaitwa bara, neno la Kiebrania ambacho ni kitenzi anachotumia Mungu pekee katika uumbaji, ambacho analeta ambacho hakikuwepo. Viko vitenzi vingi sana, kuna atsar, kuna bana, kuna bara na vingine, viko kama zaidi ya vitano, lakini hii bara kinatumiwa na Mungu peke yake. Ndio ile kwenye Mwanzo 1, hapo mwanzo Mungu aliziumba bara, ndio alileta mbingu na hazikuwepo, na sasa anazileta kwa mara ya kwanza bara. Daudi anachosema ni hivi, niumbie moyo mpya. Maana yake usifanye ukarabati, usiupige huu msasa, ninahitaji mpya kabisa. Na kama ni mpya, maana yake ninaumwaga huu, naomba uutoe Mungu wangu, unipatie mpya. Ndio lugha ya nabii Ezekieli 39 ile aya 26, 36 aya 26 anaposema ya kwamba ni Bwana anasema nitaondoa moyo wa jiwe niweke moyo wa nini? Wa nyama. Huu ni moyo ambao Mungu ana ajenda nao. Ndio maana ni Mungu anaitwa Mungu wa tumaini. Kwenye ile Warumi 15 aya ya 13 anaitwa Mungu wa tumaini. Ndiye anayetaka atoe moyo wa jiwe aweke moyo wa nyama, atuumbie moyo mpya, lakini hawezi kufanya hivyo. Anatoa wito, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Na yeye akiuchukua anaweka moyo mpya. Mungu hajawahi kutuahidi atabadilisha mazingira. Wala hajawahi kusema ya kwamba atakuja arekebishe hiki kinachonisumbua. Siku zote anataka tujue shida ni moyo wangu, mimi ndiye nimevikarimu ndani ya moyo wangu. Na hivyo anachosema ni hivi, mimina roho mbele zake, vilivyoko huko ndani vimwagike kwake, uchungu uondoke, masikitiko yaondoke, hasira ziondoke, dharau ziondoke, kutokuwa aminifu viondoke. Yeye ataweka moyo mpya. Kwa nini moyo mpya? Kwa sababu Ibilisi alikwisha ukoroga, akafanya hivi, Mungu sio wa kweli, sio hakika ya kwamba mtakufa, si kweli. Kisha akasema amewazuia, maana anajua mkila mtafanana naye. Kwa hivyo alichoweka ndani ya moyo wa mwanadamu aliweka ubatili. Ndio Paulo anaandika Wakorintho ya kwanza, Wakorintho ya pili sura ya 11 aya ya 3, lakini inachelea ili shetani asije akafanya kama alichofanya kwa Hawa, akadanganya kwa hila, akauharibu unyofu wa moyo na usafi wa Kristo. Neno kuharibu, akacorrupt, akaozesha ndani ya akili ya mwanadamu, moyo ukawa umeharibika. Ndio maana Yeremia sura ya 17 na ile aya ya 9 inasema moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Ugonjwa wake unaua. Ndio maana anasema nipatie, ni yeye tu anaweza kutibu huo moyo.
Mungu hana mpango wa kuzuia vita isije, kuzuia njaa isionekane, kuzuia magonjwa yasipatikane, ila yanaathiri vipi moyo wangu? Ndio maana anasema nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Hiki ndicho Bwana anashughulika nacho. Hatuwezi kumtumainini siku zote mpaka tumemimina moyo mbele zake.